Harambee! Kwa majina anaitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na mimi nashangaa sana mtu anakuja hapa na anasema eti hakuna mahali mlima itapeleka mtu. My friend, let me tell you, these people, my brothers of broad-based government, without Mlima Kenya, hiyo hesabu ni wrong. Without mlima, hiyo hesabu ni wrong. I want to tell you this, that even from Sugoi kuna bus tumepanga, na hii bus Matiang'i ndiye alipaka rangi, ni basi ya shule, na mimi naona hiyo basi inaelekea Wamunyoro. Sasa mimi sijui hii barabara waharakishe, kwa sababu basi inaenda Wamunyoro. Hii barabara ya Rironi sijui Mau Summit nini, tunaomba rais maliza, kwa sababu hiyo ndio barabara tunapitia kwenda kwa Wamunyoro. Umeshindwa na kazi rais, lakini tunakuomba tu tumalizie barabara ya kuenda kwa Wamunyoro, because hii Rift Valley mzima imekataa uongo. Hakuna vile in Nandi County sisi ndio tuna produce. Thank you, thank you, thank you. Haiwezekani ya kwamba Nandi County ndio ina produce the purest tea na inauzwa shilingi 15 ama sijui ni 25, haifiki hata 30 bob. Alafu huku Mlima Kenya inauzwa 63 bob. Tunataka vitu ikue equal, na ndio maana tunasema kama Gachagua ndiye alinyorosha mambo ya chai kwa mlima, tunamtaka kuja anyoroshe huko Rift Valley. Thank you. Thank you. Bunge power. Bunge power. Sisi tulijua tukichagua William Samoei Ruto akiwa deputy president na president alikuwanga ni William Samoei Arap Ruto, tulijua ile kazi ambayo Rigathi Gachagua anaweza fanya, na ndio maana hata sisi tuliapprove tick akuwe deputy president. Hapa kuna wakora wawili na mimi I'll point them out, Faruk and Sudi. Nyinyi ndio watu mlifukuza Gachagua kwa serikali na nyinyi ndio watu sasa mnalia. Why? Wamunyoro alikuwanga ananyorosha serikali. Nyinyi mkaenda mkachagua wakora wawili hapa chini. Hii wavuvi si wabaya, lakini hawawezi kukupeleka anywhere, Mr. President. Without Mlima Kenya, that is wrong. Hakuna mahali utaenda. Na mimi sijasema ya kwamba na support Matiang'i, lakini mimi nangoja ile kitu yenye nitasikia kutoka kwa Babu Owino, kwa Ndindi Nyoro. Nisikize, this is my mind. I'm not speaking your mind. Mimi sifurahishi mtu hapa. Wewe kama unafurahisha kwa sababu nimetaja Wamunyoro, it's upon you. Mimi ile kitu nasema ni kwamba Wamunyoro is the only place where leadership can come from 2027. Kwa sababu wale watu ambao wameungana wote, ukiangalia mtu kama George Natembeya, ile lugha George Natembeya anaongea ni lugha ya Wamunyoro, kwa sababu ni lugha ambayo anasema haiwezekani mtu wa chini anyanyazwe tangu hawa wazee wachukue uongozi. Kuanzia Raila achukue uongozi hii ya Prime Minister, Mudavadi amekuwa hapo, Wetangula amekuwa hapo. Mimi nawauliza nyinyi, ni nini mmebenefit? Even we sisi wenyewe Kalenjins hakuna kitu tunafurahia kwa hii serikali. Hatuwezi piga makofi, na mimi nimesimama kama kijana nikisema ya kwamba haiwezekani kwamba tunapigia rais makofi na hakuna kazi ambayo anafanya katika region hata yetu wenyewe. Harambee! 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 Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, tukisema one term tuna slogan si shida, na kama ni slogan, mimi kutoka Sugoi ndo ndaanzisha nikisema harambee! Harambee! Hatuwezi tishwa kama vijana.